Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Na leo tutaenda kujifunza somo lenye title inayosema, je, umechoka kusubiri? Watu wengi tuna vitu ambavyo tunamwamini navyo Mungu kufanya, tuna mipango yetu ambayo tunatamani kuona Mungu akifanya iwe katika uhalisia. Na nakumbuka wakati tunasoma shuleni, tukiwa chuo, tulikuwa tuna mipango mingi. Unakuta mtu unapanga kwamba nikimaliza chuo nitaolewa, nitapata kazi nzuri, nitakuwa na mshahara mzuri, by the time nina 25 nitakuwa tayari na mtoto, nikifika miaka 30 nitakuwa nimeshamaliza kuzaa, tayari nitakuwa na mume wangu, tutakuwa tuna nyumba. Kwa hiyo mipango inakuwa mingi, lakini wakati mwingine ule wakati unafika ambao tunatamani tuone vile vitu katika uhalisia na tunaona hivyo vitu havijawa halisi, na wengine unakuta tumekuwa tukiomba na kufunga, tunamwamini Mungu afanye, lakini unakuta siku zinaenda, miaka inaenda, lese unataraji kwa habari ya mtoto, unaona mwaka wa 5, mwaka wa 6, mwaka wa 7. Kwa hiyo kuna wakati unafika mtu anakuwa katika hali ya kuchoka, kwanza kukata tamaa, inawezekana hivi vitu visitokee tena na nini. Sasa ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 12, maandiko yanasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Ukisoma Biblia ya Kiingereza, Proverbs 13 verse 12, the Bible says, hope deferred makes the heart sick, but when the desire is fulfilled, it is a tree of life. Sasa nitaongelea zaidi hichi kipengele A ambacho kinasema kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua. Na kama ambavyo tumeona kwenye Biblia ya Kiingereza inasema the heart sick. Kwa hiyo kumbe ni kawaida kwamba wakati mwingine ule wakati ambao tulitaraji tusipoviona vile vitu kwa ule wakati, moyo kuugua au moyo kuinama kwenye maisha ya binadamu kuna wakati inatokea. Kwa hiyo usijisikie vibaya pale unapoona mbona kama I'm a little bit down, mbona kama moyo wangu umeinama. Kama binadamu kuna wakati huwa inatokea. Sasa kitu muhimu cha kujiuliza mimi na wewe, kama inatokea kuna wakati moyo wangu unaweza ukainama, kuna wakati naweza nikawa like nguvu imepungua, ni nini natakiwa kufanya? Kwa sababu tumeona maandiko yametuambia kilichotarajiwa kikikawia moyo huugua. Kwa hiyo inawezekana yale vitu ambavyo nitamani Mungu afanye, ule wakati umefika na sijaviona katika uhalisia. Na kama mwanadamu, kwa sababu nilikuwa na mipango yangu, inawezekana kabisa moyo wangu ukainama. Kwa hiyo kama inawezekana moyo wangu ukainama kwa sababu nilichokisubiri kimechelewa, kwa hiyo natakiwa nifanye nini ili niweze kuendelea kuwa na mahusiano na huyu Mungu ambaye ninamwamini atafanya kwenye maisha yangu. Lakini mbali na hayo, ili nisikate tamaa, ili vile vitu vije kuwa katika uhalisia. Kwa sababu kama moyo wangu utainama, kama nitakata tamaa na sitainuka tena, niwe na uhakika kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kupishana na zile baraka zangu. Lakini kama moyo wangu utainama, lakini nitajifunza na kujua ni namna gani ninaweza kurudi kukaa kwenye mstari, ni namna gani moyo wangu unaweza ukainuka tena, itanisaidia kuendelea kumwamini Mungu. Lakini mbali na kuendelea kumwamini Mungu, itanisaidia kuendelea kuomba na kumtumaini Mungu kwa habari ya hivyo vitu. Na wakati nasoma huu mstari nikakumbuka habari ya Ana. Watu wengi tunafahamu story ya Ana, mama yake na Samuel. Tunafahamu namna ambavyo alisubiri mtoto kwa muda mrefu. Tunafahamu namna ambavyo mke mwenzake alikuwa na watoto. Tena maandiko anasema alikuwa na watoto wa kike na wa kiume, lakini tunamwona Hana hakuwa na mtoto. Na ukisoma kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10, maandiko yanasema naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Kwa hiyo tunaona katika kile kipindi cha kusubiri, tunaona kuna wakati Ana alifika alikuwa na uchungu ndani mwake kwa sababu kile alichokitaraji kilikawia. Yule mtoto ambaye alikuwa anamtaraji alikawia kuja. Kwa hiyo kuna kipindi ilifika alikuwa ameinama ndani. Lakini tunamuona Ana pamoja na kwamba alikuwa na uchungu, pamoja na kwamba alikuwa na maumivu, tunamuona Ana akitoka akienda Shilo, pamoja na kwamba nina maumivu ndani, lakini sitaacha kwenda Kukutana na Bwana, lakini sitaacha kwenda kumwabudu Bwana. Nitaenda na maumivu yangu haya haya, nitaenda na huu mzigo nilionao ndani. Ndio maana tunamwona hapa anamlilia Bwana, lakini tunamwona ndani ana uchungu. Kwa kitu kimoja Ana alichokijua, pamoja na kwamba nina haya maumivu ndani, lakini huyu Mungu ndiye atakayeweza kuuplift ule utu wangu wa ndani, lakini pia ndiye atakayeweza kunipa haja ya moyo wangu, hata kama kimechelewa, lakini najua bado Mungu anaweza kufanya. Ndio maana tunamwona Ana akienda Shilo kumwabudu Mungu, na hii inatufundisha ya kwamba kumbe hata tunapochoka, hata pale ambapo vile tulivyovitaraji vikichelewa, havitakiwi kurudisha imani yetu nyuma, havitakiwi kuondoa mahusiano yetu tulionayo na Mungu, havitakiwi tuache kusali, kwa sababu unakuta kuna mwingine amechoka to the point anaacha kwenda kanisani, to the point labda alikuwa anamtumikia Mungu, anaona mbona okay sawa ninamtumikia Mungu and I've been living kwamba Mungu atanipa mume, lakini miaka inazidi kwenda na huyo mume haji, mtu anaacha kumtumikia Mungu. Mwingine kama alikuwa mtoaji wa sadaka anaacha kufanya vile vitu ambavyo alikuwa anafanya zamani, just because alichokuwa anakisubiri kimechelewa. Lakini Ana anatufundisha ya kwamba hata kama kimechelewa, tunatakiwa kuendelea kumngojea Bwana. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 38, maandiko anasema, ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Tunaona kuna wakati Yesu alifika, aliona kile kikombe ni kizito, aliona kile kikombe ni kigumu. Tunamwona kabisa anasema roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Tunaona hata kuna wakati Yesu ilifika aliinama ndani, lakini tunaona alipokuwa kwenye hiyo hali anawaambia wanafunzi wake, kaeni hapa mkeshe pamoja nami, kwamba pamoja na kwamba nimechoka ndani, nahitaji kutafuta namna ambayo ita uplift ule utu wangu wa ndani, na nitapata wapi? Nitapata uweponi mwa Bwana. Ndio maana tunamuona anaenda kuomba. Kwa hiyo tunazidi kujifunza ya kwamba hata the moment we are tired, the moment tunaona vikombe tulivyovibeba ni vizito, the moment tunaona tulivyovisubiria vimechelewa, tunatakiwa kukaa uweponi mwa Bwana, kwa sababu tunapoendelea kukaa na huyu Mungu anaendelea kuuplift utu wetu wa ndani, kwa sababu tunapofanya maamuzi ya kuacha kwenda kusali, tunapofanya maamuzi ya kuacha kumtumikia Mungu, haitusaidii, ndo kwanza inazidi kutupeleka kwenye maumivu zaidi, lakini pia ndo kwanza itafanya hata vile ambavyo tulikuwa tuna expect possibly hata tusivione vikiwa katika uhalisia, kwa sababu labda tutaacha kuendelea kuviomba, tutaacha kuendelea kumtumainia Mungu, wengine hata tutaamua ku opt other ways za kutafuta vitu ambavyo tulikuwa tunatamani kuona Mungu amefanya kwenye maisha yetu. Kwa hiyo mimi naomba nikutie moyo siku ya leo. Inawezekana kweli ndani umechoka sana. Inawezekana you have been waiting for so long. Inawezekana umekata tamaa. Inawezekana umeacha kuomba. Inawezekana umeacha kufunga kwa sababu ndani moyo wako umeugua. Mimi naomba nikutie moyo ya kwamba endelea kumtumainia Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba hakuna lililo gumu kwake. Amini kwamba Mungu atafanya. Wakati utakapofika Mungu atafanya. Inawezekana unataka Mungu aimarishe hiyo ndoa. Inawezekana unataka Mungu aimarishe biashara unayofanya. Inawezekana unataka Mungu aimarishe kazi unayofanya. Endelea kumkumbusha Bwana, endelea kumngoja Bwana mpaka utakapoona jambo lako limeimarishwa. Unapochelewa, Kiingereza wanasema delayed is not denial. Endelea kumtumaini Bwana, endelea kumwamini Bwana. Uwe na uhakika kuna siku Mungu atafanya. Uwe na uhakika kuna siku utabeba shuhuda yako. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kuomba na wewe, wewe ambaye moyo wako umechoka, wewe ambaye moyo wako umeinama, wewe ambaye moyo wako unaugua ndani kwa sababu unaona you have waited for so long. Inawezekana hata sasa hivi uombi tena. Mimi naomba niombe na wewe ili Mungu auishe huo utu wako wa ndani, ili uweze kupata nguvu ya kuweza kuomba tena, upate nguvu ya kuweza kuendelea kufunga, upate nguvu ya kuendelea kuliishi lile tumaini ambalo lipo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu, ninasema asante kwa ajili ya mtoto wako. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, na ninaamini Bwana neno lako limekuwa mbegu iliyodondoka kwenye udongo mzuri kwenye maisha yake, sawa sawa na kitabu chako cha Isaya ya kwamba bali wale wakungojeao Bwana utawapa nguvu mpya. E Bwana, ukauishe utu wao wa ndani, yule ambaye amechoka, yule ambaye amekata tamaa kwa sababu amesubiri kwa muda mrefu. E Bwana, ukauishe utu wao wa ndani, ukawape nguvu mpya Bwana. Yule ambaye amekata tamaa, e Bwana, ukauishe utu wake wa ndani kwa upya. Yule ambaye hawezi kuomba tena, e Bwana, ukamtie nguvu, maana maandiko yanasema tunayaweza mambo yote katika yeye Kristo atutiaye nguvu. E Bwana, ukawape nguvu ya kuomba tena, ukawape nguvu ya kufunga tena, ukawape nguvu ya kukutumikia tena. E Bwana, ukawaimarishe utu wao wa ndani, e Bwana, ukawainue ili Bwana wakaweze kufanya sawa sawa na mapenzi yako. Na katika kipindi cha kusubiri, e Bwana Mungu, ukawaimarishe, neema yako ikawasaidie hata katikati ya majaribu, bado wakauone mkono wako, maana maandiko yanasema tutapita kwenye maji mengi lakini hayatatugarikisha. Yamkini wapo wanaopita mahali na wanaona maji ni mengi, sawa sawa na maandiko yako Bwana, hayo maji yasiwagarikishe. Mkono wako ukatembee pamoja nao, mkono wako Bwana ukawaongoze, mkono wako Bwana ukawatetee na kuwapigania. Neema yako Bwana isipungue kwenye maisha yao, maana maandiko yanasema neema yako yatosha, e Bwana. Wakaione neema yako kila itwapo leo Bwana, hata katikati ya changamoto wakakuone ukiwavusha, wakakuone ukiwasaidia, kama ambavyo ulimsaidia Daniel, kama ambavyo ulimsaidia Shadrach, Meshach na Abednego. E Bwana, wakakuone ukiwasaidia, wakakuone ukiwavusha. Mungu, ninasema asante kwa ajili yao, ninalibariki na kulitukuza jina lako takatifu. Amen.